Katika yaliyojiri wiki hii yapo mengi, bali mimi nitazungumza kwa mukhtasar na kupata mafunzo juu ya matukio mawili makubwa. La kwanza lilotokezea tarehe 12 juzi Jumanne, na la pili lilotokezea jana Alhamis. Tarehe 12 Jumanne tumeshuhudia sote Umoja wa Mataifa kwa kikao chake, kama wanavyosema hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, General Assembly ya Umoja wa Mataifa, wamepitisha azimio la usitishwaji wa vita kwa haraka kwa ajili ya huduma za kibinadamu. Lakini kwa bahati mbaya kabisa azimio lile halina meno, ni non-binding, kwa sababu mwanachama mmoja wa kudumu wa Baraza la Usalama Marekani, yeye katia kura ya veto, kakataa usitishwaji wa mashambulizi na unyama na ushenzi unaofanywa na Mayahudi dhidi ya Gaza. Hili limeshatokezea nyuma huko mara kadhaa. La juzi tu hapa tarehe 27 mwezi huu uliopita yalitokezea haya haya. Jana ili la tarehe 12 la juzi tukashuhudia balozi wa mamlaka ya Palestina na baadhi ya Waislamu wakipiga kofi kwa shangwe kusherekea. Lakini kwa hakika si kama hawajui wanachokisherekea ni kitu gani. Wanaelewa ni kwamba tamko lile halifanyi kazi yoyote, halina uzito wowote, na ndio maana Yahudi kifua mbele akatoka akasema wataendeleza mapambano, na hivi sasa tunashuhudia hakuna kilichosita, wanaendeleza mapambano. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani arrajim, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Lengo la makafiri wa koloni ni hili, si jengine. Wataendelea kukupigeni vita nyinyi mpaka wakutoeni katika dini yenu, kwa kadri ya uwezo wao watafanya hivyo. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika makafiri wanatumia mali zao ili wazuie njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa maal asafi shadid, hili ndio funzo ambalo tunataka tuondoke nalo. Wengi wetu ima kwa bahati mbaya au wengine kwa makusudi, kwa kurubuniwa na siasa hizi za kizungu zilizovamia nchi zetu Waislamu, wengi wetu hatuelewi Umoja wa Mataifa ni kitu gani na asili uliasisiwa kwa lengo gani. Kwa hiyo leo umma wa Kiislamu hatukupaswa kushangaa juu ya kinachotokezea katika General Assembly, katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, ushenzi wote ule unaoendelea katika ardhi ya Palestina, katika eneo la Gaza, unyama wote ule unaoendelea, iwe Umoja wa Mataifa hauna cha kufanya, iwe Umoja wa Mataifa leo atokezee mmoja, yani Marekani ndo anaoshika, ndo chombo chake dhidi ya Uislamu, dhidi ya Waislamu. Hatupaswi kushangaa kwa sababu umeasisiwa kwa ajili ya jambo hilo. Watukufu wa Islam, Umoja wa Mataifa huu ulikuwa kama kinyonga, haukuwa hivi katika sura ulionayo leo, wanachama si chini ya 190 na kitu, sijui 93 kama hivi. Lakini historia yake Umoja wa Mataifa uliasisiwa baada ya mkutano ya Westphalia Ujerumani Mwaka 1648 nchi za Ulaya wakati ule ziliungana pamoja kwa jina la nchi za Kikristo za Ulaya, kwa sababu uti wetu wa mgongo, dola ya Kiislamu, Khilafa Uthmaniya, Ottoman Empire wanavyoita Waingereza, wanavyoita Wazungu, ilikuwa haina mpinzani yoyote, kama vile chambilecho Waswahili kwamba wimbo utakaopigwa, utakaoimbwa ndio ulimwengu mzima utacheza wimbo ule. Dola ya Kiislamu wakati ule ilikuwa ndio leading nation, ilikuwa ndio taifa linaloongoza kama hivi tunavyoona Marekani leo. Tena ilikuwa without rival, hakuna wa kukaa katikati mpinzani. Lilikuwa likiwauma sana hili watu wa Ulaya, kwa sababu nchi zao zilikuwa zishafunguliwa, zishakombolewa, ziko chini ya mamlaka ya Kiislamu. Kama historia inavyosema, Uislamu umefika mpaka Vienna, Austria. Eneo la Balkan lote lilikuwa limeshachukuliwa. Ulaya ya Mashariki ilikuwa imeshachukuliwa, imo chini ya utawala wa Kiislamu. Watu wa Ulaya lilikuwa linawauma, hawali hawanywi, wanafikiria nini wafanye dhidi ya serikali ya Kiislamu. Ndipo walipokaa mkutano huu dhidi ya serikali ya Kiislamu. Mkutano huu ndio ulioasisi kile kinachoitwa international community, jamii ya kimataifa, ambayo leo sauti na wimbo ndio huo. Mtu musiparane kidogo, musisemezane kidogo, musigombane kidogo, Umoja wa Mataifa, jamii ya kimataifa, twendeni kule, international law, sharia ya kimataifa. Nini sharia ya kimataifa? Nini jamii ya kimataifa? Hizi zote hizi ni slogan dhidi ya Uislamu. Mkutano huu wa Westphalia ndio uloibuka na hii istilahi ya international community, jamii ya kimataifa. Lengo lake ni nini? Ni dhidi ya khilafa ya Uthmania, ni dhidi ya serikali ya Kiislamu. Baada ya hapo mambo hayakutulia, wakaendelea na chuki zao mpaka kufikia karne ya 19. Maalasafi shadid, ndio historical facts zimeshatokezea haya. Katika karne ya 19 serikali ya Kiislamu ilipokuwa imeanguka kifikra, walitoka wenyewe kuomba wajiunge na international community ile, na walikataliwa, wakaambiwa hatukubali, sharti mahusiano yenu ya kimataifa yasiwe ya Kiislamu. Wakawekewa sharti hilo, mkikubali sharti hili tutakuruhusuni kuingia katika international community, ambayo kwa maalasafu shadid asili yake ni dhidi yao. Lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ndo serikali yetu imeshaanguka kifikra. 1856, karne ya 19 katikati hapo, wakakubali khilafa Uthmania, wakakubali kujiunga na jamii ya Umoja wa Mataifa, waongozwe na kanuni na sheria ya umoja ya kimataifa, international law. Wakakubali kujiunga. Maana yake nini? Wamekubali kujiunga kama si taifa la Kiislamu, wakakubaliwa. Na hapo tena milango mingine yote ikafunguliwa, hata nchi zilizokuwa si za Kikristo wakaruhusiwa kujiunga, mpaka Japani wakaruhusiwa. Asili Japani wana vidini dini vyao vya kishirikina, na nchi nyingine huko za Far East huko wana dini zao za kishirikina. Asili si Wakristo wale, japo kwa Ukristo upo kule, wakaruhusiwa kujiunga. Huu ndio Umoja wa Mataifa ulikotoka, mpaka ukaja baada ya vita vikuu vya kwanza ndio kukaasisiwa katika mwaka 1920, kama tunafahamu katika tarikhi, ndio kukaasisiwa League of Nations, ili wakati ule maslahi ya mabwana wakubwa wa Ulaya hasa wakiongozwa na Mngereza na Mfaransa waweze kukaa wakajadili Mustakbali wa ulimwengu unakwendaje? Na kwa upande wa pili adui yake mkubwa ni Mjerumani. Kwa hiyo baada ya vita vikuu vya kwanza ikaundwa inayoitwa League of Nations. Lakini mivutano haikwisha na mapambano yakawa yanaendelea, vita vikawa vinaendelea baina ya nchi za Ulaya mpaka ikafika baada ya vita vikuu vya pili vya dunia mwaka 1945 ndiyo Marekani kama tunavyoelewa katika tarehe, alipotoka katika isolation, alipotoka katika kutoshughulika na siasa za kimataifa, sasa anatoka kuwa ni taifa kubwa, tena sio taifa kubwa tu superpower, bali ni leading nation, ni taifa ambalo siasa yake inalazimisha mwelekeo wa dunia nzima. Marekani ndipo alipozuka Umoja wa Mataifa ukaasisiwa rasmi. Nadhani ilikuwa mwanzo ilikuwa California, alafu baadaye ndo wakaja makao makuu yao wakaja Washington DC. Watukufu wa Islam, tutarajie nini katika hichi kinachoitwa Umoja wa Mataifa? Ikiwa huu ndio Umoja wa Mataifa, hii ndo sura yake ya kweli, ni adui namba moja, ni nyenzo ile, ni silaha ile hivi sasa imeshikwa na Marekani, ndio silaha namba moja dhidi ya Uislamu, dhidi ya Waislamu. Sasa leo yanayojiri katika Umoja wa Mataifa, ili kutafuta huruma angalau, tena si, hawakusema kwamba wasitishe vita moja kwa moja, la, wasitishe vita kwa muda, tena kwa lengo maalumu, si kusimamisha kuua na mashambulizi, la, wanasema humanitarian ceasefire, angalau waruhusu huduma tu za kibinadamu ziwafikie watu. Wallahi thumma wallahi, Marekani katia veto, bila shaka na mjukuu wake na mwanawe Israeli naye akatia veto, na khabithi mal'un, mnafiki mkubwa Mngereza, yeye akajizuia, manake asionekanwe yuko huku wala huku. Kumbe yeye ndo adui namba moja, yeye ndo namba moja aloangusha uti wetu wa mgongo umma wa Kiislamu, serikali ya Kiislamu 1924, mwaka 1924 akishirikiana na Mfaransa. Lakini mpaka leo anatuchezesha ngoma kama tunavyoona huku kwetu Afrika Mashariki, tumechezeshwa ngoma kutaka tusitake na Mngereza, na tumecheza mpaka tukafika kuuana wenyewe kwa wenyewe. Nyuma yake kulikuwa nani kama si Mngereza? Bila shaka na mwenzake Marekani. Zikapandikizwa chuki za ajabu, makundi ya ajabu, watu wakauana, ndo yale yale yanayotokezea katika nchi nyingine. Hii ndio tabia ya Mngereza, inajulikanwa, very cunning nation wanasema, ni taifa lenye ujanja wa hali ya juu, hatari ya hali ya juu, na Marekani anajua hilo. Watukufu wa Islamu, nani aliyekuwa hana hisia kwa yanayojiri katika ardhi ya Palestina, katika ardhi ya Gaza? Iwe leo basi hata kuwa na haya kutoa tamko Umoja wa Mataifa kwa ajili ya hizo huduma za kibinadamu inashindikana. Haya, hawa leo sisi ndo tunawaona watu, ndo tunaona wastaarabu, ndo tunawaona wanaojua kuendesha ulimwengu, ndo vibla vyetu tunaowaelekea kwa yetu yote ya duniani, la qadar Allah, mpaka ya akhera. Nadhani twazania hivyo. Haiwezekani mtu anajitangazia uadui wazi wazi. Tumezungumza hapa hutuba za nyuma, maneno ya Wamarekani, maneno ya rais wao Joe Biden anayoyazungumza leo. Ndugu Waislamu, iwe hatuwezi kuona wala hatuwezi kutafakari juu ya yote haya yanayotokezea. Haya ni dhidi yetu bwana, ni dhidi ya akida yetu, ni dhidi ya Uislamu wetu, ni kwa sababu ya Uislamu wetu tulobeba. Unafikiri Gaza inapigwa kwa sababu gani? Gaza inapigwa kwa sababu ya Uislamu walobeba watu wake, hakuna kitu chengine. Na vita ile, kama tunavyoendelea kusema, ile vita ni ya Marekani, kiongozi mkubwa, na maallies wake na washirika wake Waingereza na nchi kubwa za Ulaya dhidi ya Waislamu wa Palestina wa Gaza. Lakini kambi gengi lile waloliweka pale katika kitovu cha Waislamu cha nchi za Kiislamu, Kitovu cha bara Arabu, genge waloliweka pale Waisraeli, lile ni genge lao, ni kambi yao kuendeleza mashambulizi yao. Watukufu wa Islam, tutaka tupate mafunzo juu ya haya yanayojiri. Sio ya kule, ni yetu, yanatuhusu, yanatugusa sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katusifu, tumeletwa duniani na risala ya Uislamu kwa ajili ya mataifa mengine. Vipi tutaghafilika na yanayojiri namna hii, ndugu zanguni? Vipi tutaghafilika na yanayopangwa, yanayotendwa na kafiri mkubwa, adui namba moja wa Uislamu na Waislamu? Vipi tutaghafilika nayo? Ama kweli Wamarekani walisema, kuna taasisi moja ya Kimarekani inaitwa Rand Institute, wakasema kwamba the struggle which is going on in almost Muslim world is essentially a war of idea and will determine the future of the Muslim world, the future direction of the Muslim world. Rand Institute wamesema hivyo. Ni taasisi ya hatari mno, na haya si ya kufichika. Wanaeleza wazi kwenye vitabu vyao, wanaeleza wazi kwamba vita inayoendelea katika ulimwengu wa Kiislamu ni vita ya kifikra, na anasema vita hii ndiyo itakayozalisha mwelekeo wa baadaye wa Waislamu. Ndo huu mwelekeo tuliokuwa nao sisi leo. Leo unazungumza jambo kama hili, mtu anaona ajibu jambo kama hili kuzungumzwa katika mimbari za msikiti. Leo mtu unazungumza jambo kama hili, anaona mbona anachanganya siasa na dini yule. Leo unazungumza jambo kama hili, anaona kwa nini tusizungumze ya kwetu, tunazungumza ya kule. Kweli wametuweza vita ya kifikra, tumeshindwa kufahamu Waislamu dhima yetu ni nini. Sisi ni umma kwa ajili ya ulimwengu wote, tumepewa risala inayowafaa wanadamu wote, risala yenye hishma, risala ya haki, risala ya Uislamu, risala ya uadilifu.